Sasa hivi Star Times channel namba 113 kwa mitambo ipo on, so kote huko unaweza kutusikiliza pamoja pia na kututazama na kila kitu kinakuwa mzuka yani. Yeah, bwana karibu sana Dodoma.
Asante sana bana.
Hii sio mara ya kwanza, usio?
Yeah, mi hii ya kama sikosei inaenda mara ya tano na sita I think so.
Ya tano.
Ah, ni mtu wa Dodoma sasa.
Sasa hizi ni mtu wa Dodoma. Hiyo umesema wewe.
Ah, lakini wewe si umesapoti.
Nimesupport ndio. Ila yeye hajasema yeye ni mtu wa Dodoma.
Ah, sawa, mimi nimesema tu.
Yeah. Yo, kwa hiyo wewe kuzaliwa kwako moja kwa moja ni Dar es Salaam.
Hapana, mi nimezaliwa Mwanza.
Mwanza.
Yeah, Dar es Salaam nadhani nimehamia 2020.
2020 juzi tu hapo. Kwa hiyo kuna mitaa hujafika.
Juzi. Hapana, ila nilikuwa na ni ruti zangu, ni sehemu yangu ya kutumia hela zangu.
Ne. Ya, eti ni sehemu yangu ya kutumia hela zangu. Ilikuwaje mzee mpaka ukafika kule? Ukaamua kuhamia Dar. Yaani na uliendaje endaje?
Nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kumalizia bachelor yangu university. So nilivyomaliza pale nikaamua tu nikae Dar Mwanza sasa patanizoea vibaya. Nikaamua nihame nikae zangu kule.
Na haikuwa kwa sababu ya sanaa.
Sanaa ni kwa upande wa ni option namba 2, lakini ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kumaliza bachelor yangu. Yeah.
So ulifanikiwa kuimaliza?
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni mchekeshaji msomi.
Una uhakika umeimaliza?
Yeah, degree holder.
Na umepasi vizuri.
Na
Yeah, au kama ni swala la kupasi, mimi naweka challenge kila mchekeshaji aposti matokeo yake ya chuo. Ili tuoneshane sasa, ili tuoneshe watu kwamba kuchekesha sio kwamba tumekosa cha kufanya. Ni kwa tumeamua.
Hebu irudie tena hiyo challenge.
Yaani kila mchekeshaji ndani ya masaa 24 tuposti matokeo ya university.
Yeah.
Wachekeshaji wengi hapo ni degree holder, Ndaro, sijui MC Madeo. Sasa ishakuwa sio issue tena degree.
Kawaida.
eh.
Sasa tufanye tu challenge kila mchekeshaji aposti matokeo ndani ya masaa 24, then mimi niko tayari kuposti matokeo yangu. Japokuwa mimi ndo mtu ambaye nilikuwa siendi chuo mara kwa mara, ila niko tayari kuposti matokeo yangu.
Umesoma chuo gani?
Nimesoma TUDAKO, Tumaini University pale. Nikachukua degree ya UHR.
Tumaini. HR.
Yeah.
Bwana noma.
Yeah.
Bwana, kwa hiyo hii tafsiri kwa sababu watu wengine wakishawaona wachekeshaji jinsi mlivyo na masihara wanahisi kabisa kwamba hawa na shule watakuwa hawajasoma ni ndio wako hivyo.
Hawajasoma.
Yeah.
Hapana.
So ilikuwaje wewe unazingatia kitabu lakini pia unazingatia kipaji chako?
Mimi yani ni before ya kuchekesha nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa mwanasiasa mkubwa sana.
Mwanasiasa.
Ila ujinga.
Sasa lakini ulikuwaje sasa mpaka ndoto ikafa? Si nafasi bado ipo lakini.
Haijafa, haijafa.
Eh, bado ipo.
Ya, sasa nataka niwe kama mwana FA, yani nifanye sanaa kwanza.
Okay.
Sanaa ikupatie jina then baadaye hapo abadilike.
Nikienda kuomba kura nisitumie nguvu nyingi sana.
Ulishawahi kuwa kiongozi sehemu yoyote na?
Yani nimewahi kuwa kiongozi ngazi mbalimbali lakini za chama. Nishakuwa pia mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo ni mwanachama wa CCM.
Yeah.
Una kadi?
Zote mbili na ninazilipia.
Kwa hiyo umekamilika.
Yeah, na kadi yangu pia ambayo ni za mfumo mpya wa njia ya kielektroniki. Tayari nishapiga mpaka picha na nadhani soon nitaipata sasa. Maana unajua Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kimeachana mambo ya analog na sasa wana kadi mpya za kidigitali.
Bwana noma. Hatari. Na kuna mtu alikwambia kwamba jinsi ambavyo unaishi maisha yako unaweza ukapiga hela kupitia uchekeshaji, au ni wewe mwenyewe tu ulijishtukia kuona hapa penyewe mzee?
Hamna, si nilipiga hela siku ya kwanza nikaona kumbe ni mchongo serious.
Ilikuwa wapi hiyo siku ya kwanza na ilikuwa shilingi ngapi?
Mimi Dodoma nimefanya comedy search. Zembwela akaniambia mimi sijui kuchekesha. Sasa Zembwela alinipa hasira sana, nikaambia tutakutana tu.
Ilikuwa wapi Dodoma?
Dodoma hapa nilifanya comedy search, nikaambiwa sijui kuchekesha, Zembwela akaniambia sijui kuchekesha.
Ulitoa wapi hiyo? Yaani ulitoka wapi kuja kuifuata Dodoma?
Nitoka Dar pia, nilitoroka chuo.
Ilikuwa ni na search ya
Wasafi ya comedy search. Nikatoroka chuo nikaja kufanya, tulifanyia Royal Village pale.
Yeah. Kwa hiyo umetua pale mzee ukaambia
Baada ya audition Zembwela akaniambia sijui kuchekesha, nadhani akashinda Azaboy na Leonardo.
ndio ndo akaondokaga
Nikasema bado, nikapanda basi nikarudi Dar kuwasubiri warudi Dar. Maana walikuwa wakitoka Dodoma wanaenda Arusha then wanakuja Dar.
Yeah.
Dar nikaja nikafanya vizuri kabisa, nikashinda.
Yeye mwenyewe alikwambia hujui kuchekesha ndiye ambaye alikuwepo
Alikuwepo.
Kwanza nilivyoingia mule ndani akasema umekuja tena wewe ni king'ang'anizi.
Hapo hapo ukamwambia umekwisha.
Nikapiga mawe yangu nikashinda, nikaingia zile 16 bora, baadaye tukaingia kambini mpaka mashindano yameisha, mimi nilikuwa mshindi wa tatu.
Mpaka mashindano yaishe.
Wale wote ambao walishinda hapa Dodoma, sijui walikoishia, ila mimi nilikuwa sasa.
Kumbe bahati yako haikuwa Dodoma.
Kwa hiyo sometimes waga nakuja Dodoma kwa ajili tu ya kuwaoshea.
Kwamba sikilizeni mlikataa. Ila ndo yule aliyekataliwa Dodoma.
Mimi
Sasa hivi huyu hapa.
yeah.
Kwa hiyo ndoto zako za kuwa mwanasiasa zipo pale pale.
Pale pale.
Na unatamani kuja kuwa kiongozi gani yani? Like waziri, mbunge, yani which level?
Basi hata kwenye waziri basi mwisho sana. Mimi sipendi kuwa rais.
Kwa nini hupendi kuwa rais?
Mimi napenda kuishi maisha yangu, napenda kuwa huru. Mimi kitu kinachoniboa ni zile security, sipendi.
Kwa atakuwa waziri tu.
Kwa sababu nikiwa waziri naweza nikaamua nikavaa zangu pencil leo nikaenda zangu the bistro pale na bembe, hakuna ubaya.
Ukajiacha.
Ila nikiwa rais, jamani.
Yaani kila kitu yani kipo kwenye mfumo.
Lakini pia ndo mfumo ambavyo pia yani ni sheria, huwezi kukataa ile security pia.
Yeah. Wewe ni mchekeshaji wa Cheka Tu na ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana pale.
Yeah.
Mnafikiri nyie ndo namba moja ya platform ambayo sasa hivi Tanzania inafanya vizuri kwenye comedy?
Sio Tanzania, ni East Africa.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu comedy Tanzania ni culture mpya. Nadhani huu ni mwaka wa 5 toka ianze stand up comedy Tanzania.
Yeah.
Compare na Kenya nadhani wako mwaka wa 12. Lakini mimi nasema namba moja kwa ukongwe Kenya ni wa kwanza, ila kwa quality ya materials, kwa ubora wa shows, Cheka Tu ni namba moja. Kwa sababu ukiangalia show zetu sisi, yani kwa mtu wa kawaida ukimwambia ni show ya watu wameandaa show kwa ajili ya kuchekesha, kwa mtu ambaye alikuwa hajui anaweza asiamini. Ni show ambazo zina investment kubwa sana. Cheka Tu ndo platform ya kwanza ambayo inatumia paka kwenye show moja investment ya zaidi ya milioni 48.
Show moja.
Investment ya zaidi ya milioni 48. Kwa wasanii wanajua. Yaani msanii tu wa Bongo Flava, wasanii wengi wanaaso sana kuweka event Mlimani City. Yaani ukisikia msanii wa Bongo Flava anakuambia event yangu iko Mlimani City, hiyo ni event serious. But Cheka Tu, yani si Mlimani City so story tena. Sisi ni kila mwezi tuko pale ding.
Yaani nyie ni kila mwezi.
Na sasa hivi tumebadilisha utaratibu. Cheka Tu ndo platform ya kwanza. Nadhani hii sasa ni, ngoja niweke mic nzuri. Ndio platform ya kwanza duniani kufanya event mbili kwa mwezi.
So mnaanza au umeshaanza?
Tushaanza hii, tunaenda event ya tatu. Yani katikati ya mwezi show, mwisho wa mwezi show.
Na zote sold out.
Na zote sold out. Alafu sio kwamba show eti labda ya kwanza eti inakuwa labda sijui tumeweka club. Ya kwanza tunaweka kwenye venue kubwa watu 1000 Millennium Tower, ya pili tunakupigia watu 3000 Mlimani City. Yaani kwa mwezi tunakutanisha watu 4000.
Yeah.
Hapana, no.
Ni noma.
Kwa pointi hizo mimi siwezi kupinga kwamba nyie ni namba moja au
Yeah.
Yeah.
siwezi kupinga. Yaani umenishawishi mimi.
Na ndio platform ya kwanza ya vichekesho ambayo wasanii wa muziki wanaomba, yani hata wako lazi tusiwalipe, ila wanaomba at least na nyewe perform kwenye ile stage. Yaani stage ya Cheka Tu imekuwa ni dream ya wanamuziki.
Kwa kweli unajua ile ni sehemu ambako wanakutana watu wengi, alafu wengi wao ni kwamba hawawezi kuhudhuria show za wasanii wa Bongo Flava.
Yeah, sure.
Umeona, kwa mtu anatoka na familia yake, kwa msanii anataka akaonekane pale, auze naye pia brand yake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inakwenda.
Yeah.
So Saidi, kwa hiyo uchekeshaji huu ambao unaendelea na ambao unaufanya, nini ambacho unajivunia nacho na kinakutofautisha sana na watu wengine?
Naam. Cha kwanza, kwenye upande wa career yenyewe mimi najivunia kwanza I'm the best writer. Yaani hiyo sasa ni wachekeshaji wanaofanya stand up wote wanajua. Kwa sababu kuna wengine nikisema sasa nimestop mimi kuandika material huwezi kuona tena stage ninakuhakikishia.
Ewe dada, hebu tulia. Utua sio simu, ni wewe hata na hizo ndude zako utulii.
Sawa.
Unaweza tuletea kelele. Kwa maana hiyo ni kwamba kuna watu unawaandikia seti.
Yeah, ni wengi sasa huwezi kutaja watu kwa ajili ya brand ya msanii mwenyewe.
Yeah.
Watu wanamheshimu, wakija kusikia leo anaandikiwa material wanaanza, "Ah, what the fuck."
What the hell? Nyau wewe.
Alafu nyau nishamwambia.
Yo, kwa hiyo na ni watu wenye majina makubwa.
Yeah, mimi naandikia, mimi cha kwanza naandikia hii list performer kwa kweli.
A-list.
Mimi hapana.
Watu wadogo wadogo ugusi nao.
Kwa sababu mimi material yangu yani ili uweze kuya perform lazima uwe na uzoefu wa stage, lazima uwe na IQ ya kugundua this is a joke, this is a Headline, this is a premise. So ukishakuwa na uwezo wa kugundua hivyo vyote, unaweza ukaperform material.
Mi bwana huwa sijui, ila najua huwa mnaandika kile mnachoenda kukiperform.
Yeah.
Mara ya kwanza nilikuwa najua nyie mkifika pale mna freestyle, ni vitu mnatoka navyo tu kichwani.
Hata mimi nilijua tu ana freestyle.
Yani yeyote ambaye anaandika hivyo, yeyote ambaye anaweza kuperform show bila kuandika ni mtu ambaye anaenda kufanya show mbovu. Like mimi nimekuwa nikisema yani kuna watu tunawaheshimu ila ni watu ambao wanaongoza kufanya show mbovu kwa sababu ya kuona kwamba hawahitaji uandishi. Kwa mfano Mpoki ndo comedian wa kwanza kufanya show mbovu nchi.
Kweli?
Ya, kwa sababu ya kujidai kwamba anaweza ku freestyle, ila ndo mtu ambaye hana material kabisa.
Mimi naonaga na freestyle pale pale na anachekesha watu, watu sio wanacheka.
Mbona anachekesha?
Hapana, ukiona Mpoki amechekesha, mimi ni mtu ambaye nafuatilia kila mchekeshaji, nafanya research ya shows na materials. Mpoki anachochekesha ni meme zote. That why mimi hawezi kunichekesha kwa sababu kila anachokiongea nakuwa nimeshakiona.
Kwa meme, anatumia meme.
Mimi katika vitu ambavyo nafuatilia first, mimi katika kitu ambacho naangaliaga sana ni meme, kwa sababu naogopa mimi siku moja nije ni perform afu hiyo ni meme. Kwa sababu tunasema joke is a surprise. Yaani ili mtu acheke lazima hicho kitu hajawahi kukiona wala kukisikia. Kwa hiyo nikija nikagundua hiki ni meme, kwa hiyo watu wameshakiona, so siwezi nikakitumia tena. That's why mimi naandika sana, ndio maana hata ukiangalia bio yangu nimeandika best writer of all time. Yeah.
Kwa mfano Mpoki kwa kile ambacho anakifanya, na ni mmoja kati ya watu ambao tunawaheshimu mareje.
Yes.
Wana majina makubwa na wameendelea pia kuonekana kwenye majukwaa haya kwa muda mrefu sana. Unafikiri akiongeza nini unafikiri kitakuwa sawa yani?
Mpoki aheshimu kwamba anaamini kwa kitu kimoja, aamini game imebadilika tofauti na ya zamani na ya sasa. Generation hii na ya zamani. Kwa mfano naweza nikakupa mfano mmoja, Alikiba ni msanii wa zamani sana, lakini kitu pekee ambacho kinasababisha Alikiba niendelee kumheshimu ni kwamba generation hii ame connected nayo. Kwa hiyo anajua vitu gani generation hii wanataka, akichanganya yale mawazo anatoa kitu kimoja kikali sana. Ila Mpoki bado ameshikilia vitu vya generation iliyopita. So ni ngumu sana kuiteka hii generation. Ndio maana watu wanamfuatilia. Ndio maana ukitaka kuamini Mpoki ni ngumu sana, hata show yake aliyoanzisha mwenyewe imekufa kwa sababu tu alikosa uandishi. Ya show ya Mpoki ile kama unafuatilia ishakufa, fanya tena.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Lakini Mpoki
Ila ukiangalia watu ambao yeah, as a legend namheshimu sana Mpoki.
Mpoki bado anabakia kwenye ubora. Yeah.
Ni watu ambao nimewaangalia sana wakati mimi sifanyi comedy. Lakini angalia watu kama brother nani MC Pilipili. Yaani unaona kabisa ni mtu amefanya comedy zamani, ni legend, lakini anajua kabisa this show bila kudeal na new generation hapa atoboy.
Stoboy.
That why unaona ana struggle vile na show zake zinawaka, na mara nyingi nafanya hapa Dodoma. Na last time alinicheki sema tu siku anafanya show, tuko na show cheka tu. Sasa mimi siwezi nikaacha sehemu ambayo
Yeah, ugali wa uhakika. Nataka kujua pia kwenye upande wa mabrother ambao wamekuwa wakituchekesha tangu miaka ile, nani ambaye anakuvutia zaidi?
Kwanza mimi kwenye mabrother sasa, unajua comedy na category. Kwa mfano category ya stand up comedy kwa watu wa zamani sana, yani ni watu ambao sio popular, lakini kwa comedy in general mimi namheshimu sana brother Joti.
Yote.
Yeah. Yani namheshimu sana Joti.
Kwa nini? Nini anacho cha kipekee?
Joti cha kwanza ni msanii ambaye ni wa zamani, alafu ame maintain brand yake, ana brand kubwa kuliko hata baadhi ya wasanii wa muziki. Kwa sababu mimi nafanya comedy kwenye career yangu, ni rahisi kukutana na wachekeshaji, ila kwenye maisha yangu mpaka sasa hivi Joti nimekutana naye mara mbili tu.
Ah?
Ya kwanza tukutana naye I think kama mita 500 hivi, nikamwona yule kule ni Joti.
Yote.
Ya pili ndo nilikutana naye sehemu tukasalimiana. Yeah. Yaani brand yake Joti, sisi wenyewe wachekeshaji tunasema ile brand ni hatari. Hakuna mchekeshaji ambaye amewahi kufanya business yoyote akalipwa bilioni hapa Tanzania ukimtoa Joti.
Yeah, nasikia Joti analipa pesa nyingi sana.
Yeah, kuna kampuni moja ya simu imempa, siwezi kuitaja, imempa ambassador kwa hela nyingi sana, zaidi ya milioni 700.
Usihitaji. Ambazo wewe unazitamani.
Yaani mimi hata nusu yake. Ila wachekeshaji wengi tunakuwa tunazingua, unakuta ile huyo kampuni kama ina uwezo wa kumpa Joti milioni 700, tunakuja kushangaa mchekeshaji amepewa tangazo la hiyo hiyo kampuni bado ameposti kwa 50,000.
Si brand hapo, si ndo brand kama inatofautiana ni sawa.
Sasa si ndo brandi zinatofautiana?
Brand yako ni ndogo na pia ile ambayo
Brandi zinatofautiana.
Sio, unajua brand sio kwamba ni watu wanavyoiona.
inaendana na brand yako. Yeah.
Brand ni wewe mwenyewe ulivyoiweka.
Exactly.
Kwa ina maana kama sisi mbali na brand ya msanii mmoja mmoja, tumekuwa tukipambana sana kukuza brand ya industry nzima ya comedy. Yaani siku moja watu wakiona wachekeshaji ni hatari. Kama umefuatilia kuanzia mwezi wa pili, mwezi wa 12 mwaka jana mpaka sasa hivi, biashara nyingi zimekuwa zikiwatafuta sana wachekeshaji.
Kwa kabisa.
Ndio.
Lakini kitu ambacho mimi nimekuwa nikishangaa, wachekeshaji hawa sometimes ni wachekeshaji ambao wapo kwenye peak, ambao wana trend, ila ndio wachekeshaji ambao bado wamefanya hayo matangazo za kampuni kwa bei rahisi sana. Yeah. Mimi watu wengi wamekuwa wakisema sponsor matangazo na ishapewa hizo tuhuma kwamba ni moja ya wachekeshaji ambao tunajisikia.
Unaringa.
But mimi siogopi kuambiwa hayo maneno as long as najua nini what is my target.
Yeah.
Lakini ningeomba tu wachekeshaji wangu, yani kama umeshindwa ku maintain brand yako wewe personal, basi linda brand ya industry.
Na wakati nipo ndani nilisikia kitu kimoja kwamba wachekeshaji wengi hawana management. So inapelekea wao brand zao kuto kuheshimika.
Zinashuka.
Wewe una management?
Yeah.
Sasa ngoja nikwambie, wachekeshaji wote ambao mimi siwezi kuwataja, ila wote ambao wamefanya ile hayo matangazo ambayo mimi nalalamika kila siku, wote wana management.
Okay.
So unaweza ukasema okay, msanii alikuwa labda hajielewi. Vipi kuhusu management yake?
Kwa hiyo wewe hapo unatamani kuwa na management au unayo tayari?
Mimi management, watu washajaribu kunimanage, ila kunimanage mimi ni kazi kwa kweli. Kwa sababu
Kwa nini? Ni mzinguaji au?
hapana, mimi na misingi yangu.
Unazingua itakuwa.
Yani mimi sitaki manager tu eti wewe ni manager unaniambia eti fanya hiki fanya hiki, wakati naona kabisa kwa namna moja au kingine si sawa kwangu, si sawa kwa tasnia. So siwezi kufanya. Yani ndio maana unaweza ukasema labda na kiburi, lakini hapana, mimi naelewa. Sisi tumekuta hii tasnia sawa, watu wana perform wamejipaka maunga, wamevaa matumbo, manguo, yani mchekeshaji atafuta muonekano.
Yeah.
Sisi tumebadilisha hii game. Mimi ndo mchekeshaji mmoja, mchekeshaji wa kwanza nimeperform na perform nimesuka mabutu na perform na macheni, wananiita Rolex Comedian.
Mnapendeza.
Sasa mimi lengo langu mimi ni kwamba siku moja nikipigwa picha msanii comedian yuko na maybe na msanii kama Mario, kama Diamond Platnumz, yani mtu ambaye ameona hiyo picha ajiulize hao ni wanamuziki gani? Yani nataka mwisho wa siku industry ya muziki na comedy iwe katika the same level.
Yeah.
Sasa nikiona mtu anajaribu kurudisha kule ambako game inatoka, hapana, nakuwa sishiriki hicho kitu.
Kwa maana yake wewe hupendi comedy ambayo anaifanya nani?
Jmondi, Dulvani,
Nani?
Imondo Dulivani.
wote.
Jaymondi ni Mnyamwezi.
Dulvani.
Dulivani.
Dulivani. Labda nimfuatilie maana sijui chochote kuhusu yeye.
Kabisa.
Sure.
Yaani umjui au nini yani?
Au hujui chochote kuhusu Dulvani?
Unasikia tu jina lake?
Hamjui?
Anasikiaga hilo jina, sasa sijajua ni nini.
Ni comedian.
Okay, I will try to check.
Okay.
So upende watu wanaovaa nguo za kike afu wao ni wanaume afu wanachekesha.
Sipendi sana.
Lakini mbona anachekesha?
Asema mimi huwa wanchekesha.
Hapana.
Ah, jamani wanachekesha.
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Issue sio kuchekesha.
Issue nini?
Issue kwa mfano, issue sio kuimba, ila nataka tuone impact ya mmoja mmoja kwenye ulichokifanya cha wewe mmoja mmoja, lakini pia impact kwenye tasnia nzima.
Yeah.
Unaponiambia leo eti mtu eti kuchekesha mpaka uvae kama mwanamke, hapana.
Lakini
Kama wewe you are a good content creator, ungetengeneza content ambayo wewe ungesimama kama mwanaume, alafu pia hiyo content ambayo umeivaa kama wa kike ungempa comedian wa kike, na nchini kwetu comedian wa kike ni wachache, na maana tungezidi kuonyesha vipaji vyao, mwisho wa siku dada zetu wangekuwa wengi.
That is creativity.
No, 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 no.
Mimi naikataa. Ai, time yetu imekata.
Na mimi pia.
Shata anaingia na time yake na
No.
Hey.
muda wake hapa kwa ajili ya kipindi maalum, au sio?
Ndio. Ndio.
Bwana Said Said, asante sana kwa kuja ndugu yangu.
Shukrani sana mwenyekiti Ngelangela.
Au sio? Yeah.
Uko na Mr. Brick.
Niko na Mr. Brain. Oya, kesho pia si ndio siku 11 mpaka mida saa 3 kamili usiku.
Ndugu yangu, kesho ni siku. Tutakuwa hapa. This is Micharazo time.
Yeah.
Right.
Kila laheri. Wanaitwa Taifa Stars, eh?
Bye. Taifa Stars saa 4 jamani, twendeni.
Haya, mzuka.
98.4 Dodoma FM.
Dodoma TV inapatikana.